Amuulize aliona nini kwa JB.
Sasa amuulize wewe inakuhusu nini Tima, lakini wewe mbona mbea wewe? Hasa kama sengine Happy ndo amekufa na ile jini ndo limemwingia.
Hebu nyamaza na wewe. Tena ukome, ukome tena kuongea hiyo kauli.
Wala siendi naye kokote, nimemrudisha. Hakuna mtu yeyote anaweza kukaa karibu naye.
Mwangalie mtoto. Wewe chizi huyo.
Tessa, no.
Naomba unitafutie mtu mwingine nifanye naye kazi. Usinipotezee muda Nicole.
Nifungulie! Nifungulie!
Ndo nini sasa?
Lazima niwe na biashara ambayo itaniingizia ili nikiondoka hapa kwa kibibi nisirudi tena.
Hebu nisikilize kwanza Monica.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa TDL 24 Media? Bwana, awali ya yote ni kushukuru mno, ni kushukuru sana sana tena sana kwa wewe ambaye umekuwa mwanafamilia wa TDL 24 Media. Tumeendelea kushirikiana katika mambo mengi sana, lakini zaidi pia kwa wewe ambaye bado huja subscribe katika chaneli hii, basi usisite kuweza kufanya hivyo. Unagusa neno lile liliandikwa subscribe katika simu yako hapo, alafu kisha tunapata nafasi nzuri ya kuweza kwenda pamoja katika kuendelea kuitazama Huba Review kwa siku hii hapa njema nyingine tena ya leo, siku ya Jumatano, leo tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Bwana, mengi yameendelea katika Huba, lakini kabla hatujakwenda mbele zaidi nikwambie tu ya kwamba niko na rafiki wa faida hapa. Tutakwenda kuitazama pamoja hapa Huba kwa namna moja ama nyingine katika vile visa ambavyo vinaendelea kutokea katika Huba. Rafiki wa faida, tumeshuhudia katika Huba iliyopita, tumemshuhudia JB akiwa anafanya safari, lengo hasa ni katika kuweza kumsaidia Happy aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, lakini sasa inaonekana kana kwamba milango imekuwa ni migumu kule ambako ameenda hakuweza kufanikiwa na hatimaye ameamua kurejea tena nyumbani.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Lakini katika upande mwingine pia anaonekana Chidi akiwa kidogo ni kama amechanganyikiwa zaidi kiasi kwamba imefikia mahali anasomewa pia, bila shaka ilikuwa ni dua ile ili kusudi aweze kukaa sawa.
Mm. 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 Mm.
Yako matukio mengi sana katika series ya ambayo inaendelea kwa siku ya leo. Labda tumjuze tu mtazamaji machache tu. Tunafahamu kwamba tatu kamili pale tutakwenda kuitazama Huba, lakini basi machache kwa ufupi sana.
Mm. Okay, machache kwa ukubwa sana. Story ambayo ipo leo ni story ya Chidi kama kuehuka.
Okay.
Kuna maswali mengi sana ambayo yapo. Jana tulimuona JB akiwa ameenda Zanzibar, na safari ya Zanzibar yeye pamoja na Alpha ilikuwa ni kutafuta dawa kwa upande wa Happy.
Okay.
Na tumemwona leo karudi kwenye chumba kile pale, kambeba Happy, kamweka, kambeba bwana Happy hatotoka hapa. Na hakuna mtu mwingine ambaye anaruhusiwa kukaa naye. Umeona bwana, mimi nitaendelea kukaa naye. Kwamba jamaa bado anaendelea kwenda against na wale wazee. So kwa njia hiyo hakuna dalili yoyote ya Happy kufanya nini?
Okay.
Kupona. Lakini mbali na hayo yote pia tunaona Chidi aliingia kule ndani.
Ndio.
Sasa hatujui kuwa JB alivyoenda Zanzibar, labda kuna kitu ambacho alifanya kwamba ile hali ya Happy imuingie Chidi ili Happy apone, ama kuna kitu gani?
Alikutana na kitu gani? Okay.
Kwamba Chidi anaweza akawa amebeba hatma ya Happy. Umeona bwana, iko hivyo. Lakini mbali na hayo pia Tima pamoja na Jude wanakuwa katika mazungumzo fulani hivi.
Okay.
Mwamba anatibiwa upande wa pili kule.
Lakini wao wanateta jambo kwamba kwa nini asiseme alichokiona kwa JB?
Wao wanateta pembeni kwamba kwani alichokiona kwa JB, lakini Jude anaambia labda vile vitu vya Happy vimehamia kwa Chidi, labda Happy amefariki. Kwa hiyo ni mazungumzo fulani hivi ya kusadikika ambayo hayana uhakika. Lakini mbali na hayo pia tunamuona Tessa.
Okay.
Tessa ndiye ambaye ameshika ofisi ya JB for now.
Okay.
Umeona bwana, na ni mtu fulani hivi ambaye elimu hana, hajui kitu chochote kuhusiana na uendeshaji wa kampuni.
Okay.
Kwa hiyo kuna mawili, aidha auwe kampuni ama abadilishe baadhi ya nyaraka, amchape chini JB.
Okay. JB, okay.
Na tumeona kwenye teaser hapo tulimuona Tessa akiwa wakiwa hapo katika mazungumzo na Nicole kwamba nahitaji mtu PS, personal secretary, kwa ajili ya kuwa naye mimi. Umeona bwana? Then nikapita sehemu nyingine pia nikaona wapo kwenye kikao na yupo na Nicole. Umeona bwana? Kwamba kumaanisha kuwa Nicole ndio mtu wa karibu.
Okay.
Ndio PS wa Tessa. Wakati wa PS mwenyewe baada ya kuconcentrate kuandika ajenda za kwenye kikao, yeye anachat yupo kwenye magrupu ya WhatsApp. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambayo iko hapa. Lakini mbali na hayo pia tunamuona hapo Happy anarudishwa kwenye hicho chumba cha siri. Je, kuna kitu gani ambacho kitatokea mara baada ya Chid kusomewa ile dua na yule shehe? Umeona bwana. Lakini pia tunaona Nandy akiwa yuko sokoni.
Okay.
Hapa ametuchota kwa sababu kwa mazingira ya sokoni hiki kigari hakiwezi, huwezi kukipitisha, Ni matairi hayo.
Hauwezi kukipitisha, hivyo sababu ni matairi haya.
Umeona bwana. Na njia ya sokoni yani ni imebana kinoma.
Sijui hapa mwandishi imekuwaje hapa bwana.
Hapo ametokota hapo. Umeona bwana. Na baada ya mtoto kuchukuliwa hakuna action yoyote. Alikuwa maanake ukiwa hapo kwenye set hutakiwa kuonyesha kwamba yani ule ni uhalisia. Umeona bwana. Kwa hiyo chumo bwana ndio ipo hivyo.
Okay.
Bwana.
Bwana, iko hivyo mtazamaji wa TDL 24 Media. Mimi nikushukuru sana kwa kweli ambaye umepata nafasi nzuri ya kuweza kuungana nasi katika mazungumzo machache haya, hasa tukiitazama huba ya siku ya leo. Kikubwa zaidi, usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili kusudi taarifa mbalimbali pia ziendelee kukufikia pale ulipo, kwa wewe ambaye unaendelea kuitazama TDL 24 Media. Asante kwa kufanyika mwanafamilia, lakini natumaini kabisa ya kwamba familia hii ya TDL 24 Media inaendelea kukua kila leo kwako wewe, kwa kusubscribe kwako wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza kuitazama TDL 24 Media. Mimi nikushukuru sana, lakini mengi zaidi utayapata katika Huba kwa siku ya leo katika channel ya Maisha Magic Bongo ndani ya kingamuzi kile cha DSTV. Mimi ni Thomas Lugole, asante.